Adui mkubwa wa fikra na mipango ambayo uko nayo ni akili yako mwenyewe. Kuna vitu vingi ambavyo mwanzoni mwa mwaka kila ukianza unakuwa umevipanga. Nitafanya moja, nitafanya mbili, nitafanya tatu. Vingine vya mwaka mmoja, vingine miaka 5, 10 na kuendelea. Lakini mahala fulani unajikuta miaka inakwenda na hakuna hata kimoja ambacho unajaribu kukifanya. Ukitafiti ni nini kinakuzuia, utagundua ya kwamba ni fikra. Mindset yako tu. Inafika mahala unasema labda siwezi, labda bado kuna hiki hakijakaa sawa, labda kuna hiki kinazuia. Na hii naifananisha na hadithi moja ya mtoto ambaye alikuwa anapita mtaani akakuta mzee mmoja amefunga pundamilia. Sasa unajua pundamilia ni mnyama wa porini, lakini mzee anamfuga nyumbani. Ni mkubwa sana. Anauliza, mbona huyu punda kila nikipita hapa inaonekana hawezi kuondoka kwenda upande mwingine? Na kitu kinachomzuia ni kamba ndogo tu ambayo amefungwa kwenye mguu. Mzee akamwambia, wakati anazaliwa, kwa sababu ya kuhofia kwamba anaweza akadhurika, tuliamua kumfunga ili asiende mbali. Hata hivyo, hilo limekuwa sehemu ya maisha yake. Ubongo wake umejengeka kwamba ile kamba ni kubwa kiasi kwamba hawezi akaivunja au hawezi akaikata kwenda mahala pengine. Hivi ndivyo ilivyo. Kuna watu leo ambao kwa sababu tu tulijaribu wakati fulani kufanya biashara, tukakwaruzana labda na TRA, tukakwaruzana na mabenki, tukakwaruzana na marafiki, kwa sababu fulani fulani, tunadhani yale mambo ambayo yalitusumbua wakati ule na leo bado yapo, na hivyo tumejikuta tunasema hilo siwezi. Ulijaribu kusoma wakati fulani ukaonekana hesabu ni ngumu sana kwako ulivyokuwa kwenye level fulani, na ukachukulia hivyo primary, sekondari, chuo, hukuwahi kujaribu kupambana ili kufaulu katika hicho. Ulijaribu wakati fulani mahusiano na ukaona kuna shida katika mahusiano, ukakutana na changamoto mbili tatu za uaminifu na mazingira ya namna hiyo, ukachukua kwamba kila mahusiano lazima nitakutana na kitu fulani. Sikia, unaweza kuwa na mipango mizuri sana, lakini kama huwezi kukaa chini na kujipa muda wa kujaribu tena kufanya kitu ambacho awali ulishindwa na ukakifanya vizuri kwa usahihi zaidi, huwezi kufanikiwa. Kwa sababu kila ukijaribu kufanya unahisi mguu wako umefungwa kamba, hauna tofauti na yule pundamilia. Kila ukijaribu nadhani kuna kitu kimekufunga, kuna vitu vinaondoka kwa sababu ya wakati. Watu wanabadilika, mamlaka zinabadilika, marafiki wanabadilika na dunia inabadilika. Na kila leo ina fursa mpya. Usikubali jambo ambalo lilikuzuia jana likawa kikwazo kwa kufanikiwa kwako leo. This world is open, look closely.